Tukiendelea na darsa zetu kwa taufiki ya Allah Jalla Subhana, bado tunaendelea katika Suratun Nisai na tulisimama katika aya ya 34. Aya ya 34 ilikuwa inatoa maelekezo. Maelekezo yenyewe Subhanahu wa Ta'ala anasema Arrijalu qawwamuna 'ala nisai. Kwa nini? Bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'dhin wa bima anfaqu min amwalihim. Alafu Allah akayataja makundi mawili tofauti katika wanawake. Kundi la kwanza tulilisoma katika darsa iliyopita, nalo ni kundi hili analolisifu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema fasalihatu, wanawake wema, qanitatun, wanawajibika na kulazimika kuwa watiifu, wawe watiifu kwa Mola wao, wawe watiifu katika ndoa zao, qanitatun. Lakini sifa yao nyingine wanayotakiwa wawe nayo, hafidhatun, wawe wanajihifadhi, sio jambo la khiari, bali Mola wao anawalazimisha wawe na sifa hiyo ya kujihifadhi lilghaibi, wakati waume zao wakiwa hawapo. Kwa nini wajihifadhi? Bima hafidhahu Allah, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amewajibisha na kufaradhisha kwa wanawake wawe wenye kujihifadhi na kujistiri. Hapo ndiyo darasa la wiki iliyopita lilisimama. Aya ilikuwa bado inaendelea. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analitaja kundi la pili kwa kusema wallati, na wale wanawake ambao takhafuna nushuzahunna, na wale wanawake ambao nyinyi kama waume mmegundua na kuogopea kuwa sio wanawake watiifu, sio wanawake wenye kutekeleza majukumu yao. Allah anasema hatua ya kwanza, faidhuhunna, basi kaeni nao muwape nasaha, muwawaidhi, muwafahamishe. Kama mke, wajibu wako ndani ya nyumba uko moja, uko mbili, haki zako ndani ya nyumba ziko moja, ziko mbili. Hii ndiyo hatua ya kwanza inapojitokeza kuwa mwanamke ni nushuza. Hatua ya pili, Subhanahu wa Ta'ala anatuelekeza wasipowaidhika wanawake hao, wasiponasihika wanawake hao, wahajuruhunna fil madaji'i, basi wahameni katika malalo, wahameni wake hawa ili wajione kwamba wao wamewaudhi waume zao. Na ikiwa hata huko kuhamwa kwa wanawake hakukuleta athari yoyote, bado wanaendelea na unushuza, na unushuza ni kutokuwa na twaa. Allah anatuelekeza wadhribuhunna, waume chukueni hatua ya kuwachapua wanawake hao, kipigo ambacho kisiwe cha kuwapasua, kipigo ambacho wasipigwe katika sehemu za uso, lakini wachapuliwe. Fa in ata'anakum, sasa baada ya kuchukua hatua hii wakarudi wake katika twaa ya waume zao, fala tabghu alaihinna sabila. Sasa hapo tena musitafute dhidi yao njia ya kuwaudhi na kuwabughudhi. Inna Allaha kana aliyan kabira, kwa sababu Mwenyezi Mungu pamoja na kwamba amekupeni mamlaka na madaraka ya kuchukua hatua dhidi ya wanawake, lakini na nyinyi waume juu yenu yuko Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo na nyinyi munatakiwa muwe katika taa ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, muendeshe maendesho ndani ya nyumba zenu kwa maelekezo aliyoyaelekeza Allah tabaraka wa ta'ala. Tayib, wallati, na wale wanawake ambao kwamba takhafuna nushuzahunna, munaochelea kukosekana kwa twaa kwao, munachelea kukosekana kwa twaa kwa waume zao. Hadha, kipengele hiki cha aya, alqismu thani, ndiyo kigao cha pili. Alqismu thani, kigao cha pili cha wanawake. Wahunna nisaul asiyatu, na hao ni wanawake mausati, almutamarridatu, walio majeuri, ay wallati yatakabbarna, wale wanawake wenye kuonyesha kibri, wayataalaina, wanaojipandisha juu, an taati lazwaji, wakawa hawawatii waume zao. Fa alaikum ayuha rijalu, ni jukumu lenu nyinyi wanaume, antasluku maahunna, mupite pamoja na wanawake hao, subula lislahi, njia za kutengeneza. Allah anatuambia wasulhu khairun. Kwa hivyo piteni katika njia hii. Sio mwanamke tu akionyesha kuwa sio mtiifu basi sheria yake aachwe. Hapana. Wakati mwingine kutokuwa kwake mtiifu ni kutokujua majukumu yake. Wakati mwingine amepitiwa na mambo ambayo ndiyo yaliyomfanya atoke katika twaa ya mume wake. Kwa maana hiyo, hatua ya kwanza kama waume munawajibika kuwa nasihi na kuwa waidhi, ili wanawake hao waweze kurudi katika mstari wa sawasawa. Haya ndiyo anayotuelekeza Allah subhanahu wa ta'ala. Faidhuhunna, njia ya kwanza wawaidhini wake hao. Njia ya pili, kama hawakuwaidhika, wahajuruhunna, wahameni wake hao, fil madajii, katika malalo. Kama bado hawakunasihika, wadhribuhunna. Sheria ya Kiislamu inaturuhusu waume kuwachukulia hatua ahali zetu pale wanapokwenda kinyume na taratibu za kidini, pale wanapokwenda kinyume na taratibu za sheria. Sheria ya Uislamu inakuruhusu kuchukua hatua hiyo. Haimaanishi hatua hiyo ya kumchapua mwanamke ni wajibu, lakini haki hiyo unayo. Ukiona inaweza ikaleta maslahi, unayo haki ya kumchapua, lakini usimpige kipigo cha paka mwizi na wala usimpige katika maeneo ya usoni. Nabii Allahi Ayub alipokuwa anaumwa, Alipohisi kafanyiwa kosa na mkewe, aliweka nadhiri kwamba kama nitapata shufaa huyu mke wangu nitamtandika bakora 100. Lau isingelikuwa haki, maana yake Mtume asingeliweka nadhiri ya jambo lililokuwa siyo haki. Lakini alipokuja kupata shufaa, Mwenyezi Mungu alimtaka atekeleze nadhiri yake. Na katika sheria ya Uislamu hakuna nadhiri ya maasi alafu ikatakiwa itekelezwe. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alimfanyia takhfifu yule mke kwa sababu alikuwa mke mwema. Ndiyo Mwenyezi Mungu akamwambia Ayub, chukua dhighthan, yani chukua vile vijiti kama tunavyofanya mifagio vile vidogo vidogo vinavyokusanyika vitawi vitawi, hisabu viwemo vitawi 100, alafu mpige kwa pamoja mara moja, itakuwa tayari umetekeleza nadhiri yako. Hii nafasi ya kuambiwa achukue hivyo vijiti vidogo vidogo 100 vilivyokusanyika kwa pamoja, hii ilikuwa ni takhfifu aliyoitoa Allah kwa yule mama, kwa sababu yule mama alikuwa mama wa mfano, lakini alikuja kukosea kutokana na nafasi yake. Tunachozungumza maneno hayo kutaka kusisitiza kwamba sheria ya Uislamu, kama mwanamke hakuwaidhika, kama mwanamke hakuwaidhika pia kwa kuhamwa katika malalo na kupunguziwa huduma, sheria inamruhusu mume wa Kiislamu kumchapua huyo ahali, lakini tunasisitiza asichapuliwe katika kichapuzi cha paka mwizi, wala asipigwe katika mahasini yake sehemu za usoni. Haya anatuelekeza Allah Subhana. Sasa kama kuna watu wanatetea wanawake, kama kuna watu wanapigania haki za wanawake katika hili, watu wache, kwa sababu tukifuata hatua hizi sisi tunafuata dini yetu ya Kiislamu, na dini yetu ya Kiislamu katika nchi hii iko huru kutekelezewa ibada zake, kwa sababu nchi hii imetangaza haina dini, bali watu wa nchi hii wana dini zao, wanastahiki kufanya ibada zao kwa mujibu wa mafunzo yao. Kwa hivyo mtu atakapomchapua mkewe, hakuna sheria ya kwenda kushtakiwa mume huyo kwa sababu ametekeleza ibada aliyotakiwa aitekeleze na Mola wake. Hili tunalisema waziwazi kwa sababu kuna watu wanaitwa watetezi wa haki za akina mama. Mungu ndiyo mtetezi mkubwa wa haki za akina mama, ndiyo mtetezi mkubwa wa haki za akina baba, ndiyo mtetezi mkubwa wa haki za watoto, ndiyo mtetezi mkubwa wa haki za raia, ndiyo mtetezi mkubwa wa haki za watawala. Kwa hivyo sisi katika dini yetu hatutaki kuingiliwa na mtu yoyote aliyo nje ya dini hii, au hata mtu anayejifanya kuwa Muislamu alafu anajaribu kuziona sheria za Mwenyezi Mungu zina mapungufu. Tunamwambia huyo si mwenzetu, hata kama anaitwa jina linalofanana na sisi.